E bana, da, hatukuyaomba haya lakini hatuna budi pia kuyapokea. Anaitwa Jacqueline Wolper pamoja na bro anaitwa Rich Mitindo, ndoa ambayo kiukweli ilitabiriwa mengi. Moja kati ya mengi ambayo ilitabiriwa basi ni pamoja na haya ambayo tumeona yameanza kutokea. Kiukweli ni kujuze tu mtazamaji, ndoa ya Jacqueline Wolper pamoja na Rich Mitindo inashikiliwa tu kwa sasa hivi niseme na Big G, kwa sababu hali unaambiwa si shwari. Na jana kwa mara ya kwanza tumevujishiwa moja kati ya video clip fupi ambayo ilikuwa inawaonyesha wawili hawa wakiwa wamepelekwa sehemu kwa ajili ya kupatanishwa au kwa ajili ya kupewa suluhu. Basi ikiwa ni miezi kadhaa imepita tangu Jacqueline Wolper pamoja na Rich Mitindo kumaliza pia jambo lao la harusi na wao kuanza kuishi kama mke na mume. E bana, kuna baadhi ya watu pia wanasema kwamba da, imefikia time na tamani hata kuona watu siku hizi wanaoana tu bila hata kufunga hizi harusi zenyewe, kwa sababu asilimia kubwa ya watu wengi ambao wamepata nafasi ya kufunga harusi kutokea hapa nchini kwetu Bongo Tanzania, achana na wale ambao sio celebrity, watu ambao sio maarufu, ndoa za watu maarufu wengi ambao tunazifahamu zimeyumba ile kinoma noma. Haji Manara, unafahamu kile ambacho kinaendelea kwa upande wake as we told you before pia kupitia hapo Hot Chamber, lakini pia unafahamu nilikutolea mfano mzuri tu juu ya ndoa ya dada yetu kipenzi anaitwa Esma Platnumz, kile ambacho kilitokea mara baada ya yeye kufunga harusi na bro anaitwa Msizwa. Yaani mkiwa kwenye time ya uchumba, upenzi na vitu kama hizo hapo, kuna vitu vinakuwa vinaenda poa tu, hamzingwani kabisa, lakini tatizo linaanza pale ambapo mnaamua kufunga pingu za maisha. Hapa kuna vitu vingi ambavyo vinaanza kujitokeza. Unafikiri tatizo litakuwa nini? Wakati nakujuza kile ambacho kimetokea kwa dada yetu kipenzi wa kuitwa Wolper Stylish Jacqueline, utaniandikia pia ujumbe wako sasa hivi kupitia kodi za Hot Chamber Press imeandikwa down hapo comment. Unaweza kunitumia pia kile ambacho utakuwa nacho. Sema tujuzane tu ndugu zanguni, ifike time kama hizi mambo za harusi tuziache hivi. Nikupe mfano mzuri tu wakati tunaendelea kujuzana pia hizi mambo. Wako watu wengi sana ambao wanadumu kwa muda mrefu kwenye mahusiano ya kawaida, tumekuwa tukiwaona lakini wanapokuja kwenye suala zima la kufunga ndoa tu mambo yanakwenda tofauti. Billnass pamoja na Nandy, ziko story tunazisikia, though tunaendelea pia kusubiri tuone kitu gani ambacho kita happen, japo tumekuwa tukisikia pia mengi yanatokea, lakini wamekuwa wakia sort out na maisha yanakuwa yanaendelea. Lakini kwa upande wa Jacqueline Wolper bwana, kiukweli tunaambiwa yametokea machangamoto kibao humo ndani, ila wamekuwa wakipambana na jamaa anaitwa Rich Mitindo. Imefikia time mambo yamekuwa magumu, wamepelekwa kwa ajili ya kupatanishwa ama kusuluhisha haya matatizo yao, ambapo tulipata nafasi pia kuiona hiyo video kwa siku ya jana. Nitaelezea machache kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa kupitia huo upatanishi, lakini nikurudishe tu pia kwenye hizi stories zetu juu ya haya mambo ambayo yanatushangaza, kwa sababu watu wengi pia walisema kwamba ndoa ya Jacqueline Wolper pamoja na Rich haitoweza kufika mbali. Ni kama tu walivyomtabiria Billnass pamoja na Nandy, kwa sababu hao wote ni watu maarufu. So kuna vitu vingi ambavyo huwa vinatokea humo ndani. Though Jacqueline Wolper amekuwa akizungumza mara nyingi namna ambavyo anamwaminia na kuappreciate kile ambacho Rich Mitindo amempatia kwenye maisha yake. Cha kwanza ni kumpatia watoto, lakini cha pili ni heshima ya kumfanya mwanamke ambaye ameolewa kwa heshima, kwa sababu alifunga pia harusi. So amesema pia mwenyewe kwamba hili ni jambo ambalo limekuwa likimpa furaha na anaamini yeye na Rich hawataweza kuachana. Sasa unajua pia kwenye maisha kuzungumza ni tofauti na vitendo, lakini pia Waswahili wa mambo, wataalamu wa mambo wenyewe wanasema kwamba siku zote zinagongana glasi kwenye kabati itakuwa sie binadamu. Tatizo linakuja kwenye kuhendo ama kuhimili ile mihemko ya ugomvi ambapo unakuwa unajitokeza. Sasa najua pia umeona baadhi ya story kupitia mitandao ya kijamii kwamba ndoa ya dada yetu kipenzi wa kuitwa Jackie eti imevunjika. Watu wanasema kwamba kila kitu kimefikia mwisho, lakini nikutoe wasiwasi tu kwamba kuna migogoro ambayo imekuwa inaendelea na wachache tumepata nafasi ya kuiona hiyo jana, ambapo walipelekwa sehemu kwa ajili ya kupatanishwa ama kutatua matatizo yao. Lakini pia nilipata nafasi ya kumsikiliza mtoa ushauri ambapo alisikika akisema wako watu wengi ambao wanawaombea ama wanatuombea mabaya siku zote kwenye maisha yetu, so inabidi pia tuwaonyeshe namna ambavyo tunaweza kuwadhalilisha ama kuwaaibisha kwa kutokuachana. Mpatanishi bwana alisikika pia akisema ninawapeni zawadi. Nafikiri ni mara baada ya wao kukubali pia kumpaliza matatizo yao na kupatana. Jacqueline Wolper bwana, ukimtazama vizuri kupitia hiyo jambo ameonekana.
Akiwa mpole sana akisikiliza pia kile ambacho anashauriwa kwa ajili ya kupatanishwa yeye na jamaa na shemeji yetu. Lakini pia bwana shemeji alikuwa ametulia kinomanoma akisikiliza kile ambacho wanaambiwa kwa wakati huo, mara baada ya wao kuzinguana, yani jini mkatakamba yule wa Haji Manara baada ya kupita kwenye ndoa yao. Jama jama. E bana da, tumuombeeni bwana dada yetu kipenzi anaitwa Jacqueline Wolper, lakini pia haitakuwa poa kama ndoa yao itapata bahati mbaya ya kuvunjika, kwa sababu ni ndoa pendwa pia ambayo watu wengi wamekuwa wakiiaminia siku za hivi karibuni. Jama, ndio kwanza tumeanza Januari hapa, imeanza na majanga kibao. Bana, huu mwaka kwa upande wa entertainment tumeanza vibaya sana. Tumeanza na majanga mengi ambapo tunafahamu kinachoendelea kwa braza yetu kuitwa Haji Manara. Jacqueline Wolper pia tumeona matatizo yamekwisha kuanza. So tuombe Mungu tumalize salama 2023 hii hapa. Tunaambiwa ni mwaka mgumu, inaonekana ugumu wenyewe ndio huu hapa. So tuombe zaidi. Auntie Ezekiel pamoja na Kusa, embu tulieni kwanza, maana na nyie inawezekana mkafunga harusi afu yakaanza majambozi kama haya hapa. Oi, endelea kuitazama, inaitwa Hot Chamber. Mimi naitwa Samba, nimeruhusiwa kusign out mida hii hapa, ila baadaye nitarudi tuendelee kubonga mimi na wewe kwenye kodi za Hot Chamber. Niandikie ujumbe wako, niambie chochote, niambie tu kazi ni hapa bwana, imenigusa kwa engo hii hapa.